Agizo la Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu la kuwataka Waziri wa Fedha pamoja na Makamu wa Rais kuhakikisha wanashughulikia masuala ya muungano na hasa yale yanayohusiana na mambo ya kifedha yamewafanya sasa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiambatana na naibu wake kukutana hapa na watendaji wakuu wa mamlaka zinazohusiana au zinazoshughulikia masuala ya kifedha ikiwemo TRA, TRA na mifumo mbalimbali ya malipo na ukusanyaji kodi wa serikali hapa Hazina jijini Dodoma, akisisitiza kuwa lazima waweke namna bora ya ukusanyaji wa kodi ya serikali ambayo haiachi machungu kwa mlipa kodi.
Sasa Mheshimiwa Rais ili ameliangalia na amelipa uzito mkubwa unaostahili kwamba lazima tulinde uchumi wetu, maana yake tukuze uchumi wetu, ndio tutapata wigo mpana wa kukusanya kodi. Na sisi kama wizara pamoja na taasisi zinazohusika, ili jambo lazima tulifanyie kazi na tulitekeleze ipasavyo. Kwa kila mtu kwenye idara yake, ili jambo ajipange nalo na liwe jambo la kipaumbele. Tukuze uchumi na tuzalishe walipa kodi, tutengeneze walipa kodi.
Ijapo msisitizo ni kukusanya kodi, lakini hakuacha kutoa wosia kwa wale waliopewa rungu la kukusanya kodi.
Manake wakati msisitizo umetolewa kuwa tukusanye kodi, wale wengine walikuwa wanaenda anavamia tu, anasema tumeambiwa tukusanye kodi mpaka mtakoma. Sasa na sasa hivi watu wataambiwa kusanyeni kwa weledi, alafu wataenda waseme sasa hivi ni kula kuku tu. Nchi hii tutaijenga sisi wenyewe na tutaijenga kwa kodi. Kinachosisitizwa lazima tuzingatie weledi katika kukusanya.
Maana halisi ya kulipa kodi lilikuwa ni somo lingine hapa, akisema sio busara wakusanya kodi kuchukua pesa za mlipa kodi, bali wachukue sehemu ya fedha za mlipa kodi kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa na mamlaka husika.
Tutoze kodi,tusichukue fedha za watu. Tusichungulie tu huyu ana shilingi ngapi, tunachukua zote tunasema hii ndio kodi. Kodi ni sehemu ya fedha ambayo mtu anatakiwa kulipa kisheria. Na zingine zimewekwa kwa asilimia, zingine zimewekwa kwa kiwango. Hivyo ndivyo inavyopaswa.
Pengine huu ni mwanzo mzuri katika kuijenga Tanzania ya walipa kodi. Mimi ni Projestus Binamungu. Hii ni Maelezo TV.